Muhusika wa jambo hili, lakini pia kama mzazi, kwanza niseme.
Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, awali ya yote, kwanza kabisa tutumie nafasi hii kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, walau kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu ametuwezesha sisi tumepata wasaa wa kutekeleza ibada ya Allah. Hakuna asiyefahamu miongoni mwetu, kuna wenzetu walitaraji wawe nasi, wamepata dharura, wengine wakiugulia majumbani mwao, wengine wakiugua mahospitalini, lakini wako wenzetu Allah ameshawachukua. Kwa hiyo mimi na wewe tunayo nafasi ya kuendelea kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndugu zangu, ninaomba subira ifuatayo. Leo hapa msikitini kwetu tuna jambo adhimu, jambo kubwa, miongoni mwa majambo makubwa yanayotaka au yanayopaswa kufanywa katika ulimwengu wetu wa leo, sisi tunafanya hapa msikitini. Jambo hilo linaambatana na hutuba ya Shekhe, Mwenyezi Mungu akujalie. Ni jambo ambalo unapatikana ujira kwa yeyote mwenye kusoma Qur'an, anapata ujira kwa Allah, yeyote mwenye kuifundisha na yeyote mwenye kuisikiliza Qur'an. Sasa sisi hapa msikitini kwetu tunazo madrasa zetu, tuna madrasa alhamdulillah, madrasa zetu mbili. Kuelekea katika mashindano ya Qur'an, tumeona tutumie fursa hii na nyinyi waumini mkiwepo, ili kuwajengea uwezo wa watoto wetu, kuwaondoshea hofu na uoga wa watoto wetu. Leo hii tutawaingiza kwenye mtihani kidogo, ili tuone hawa walimu wetu jitihada walizozifanya wamewafikisha wapi, bado sehemu gani, ili waweze kufanya vizuri katika mashindano yajayo. Kwa hiyo ninawaomba muwe na subira wote, ili tuweze kuungana na hili jambo pamoja. Sijui tunaelewana mashehe? Hivyo nitaomba tupate nguvu ya vijana, tuondoshe hii nani moja hapa, tuisogeze kwa pembeni, ili tuwaandalie mazingira ya vijana wakae pale, wakina mama waweze kuwaona na sisi pia tuweze kuwaona. Kwa hiyo vijana wenye nguvu kidogo tusogeze hili nani moja, plywood moja tuiweke kwa hivi, alafu na sisi wengine tuwe na subira. Mashaallah, safi sana, safi sana mshiko wangu. Mnaweza tu mkaingia huko vizuri, ingieni tu kwa huko, lisogezeni vizuri, toeni hilo. Tunaenda kwenye utaratibu mzuri ili tuweze kufanya jambo lilionekane katika muonekano mzuri. Ibananisheni tu kwa upande mmoja ili tuanze nao. Hilo litoeni, libananisheni huku. Ndugu zangu, wakati tunaendelea hivyo, naomba tuendelee na mchango wetu kidogo. Leo at least tupate shilingi 40,000. Ulichokuwa nacho hapo mfukoni, hebu kisachi, tupate shilingi 40,000. Tuendelee na majambo yetu. Tunao watoto madrasa zetu zote mbili watashiriki katika zoezi hili, watashiriki katika hili zoezi. Mabwana, tunajipanga kwa ajili ya kufanya vizuri mashindano yajayo. Hatutachukua muda mrefu. Kukaa kwako hapa wewe muumini ni kikao bora ambacho kitakachokuja kukupa faida ambayo baadaye utakuja kutamani ingeliwezekana ungekaa siku nzima, lakini hapo utakaa kwa muda mchache ili kufanikisha zoezi letu.
Mnaweza mkaingia kwa kule ili mshike huku na huku uweze kulitoa vizuri. Mashaallah.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
حسبك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلوا واشربوا